Na katika mambo ambayo hunyanyusha himma za watu, ukitaka upate himma na kuwa na bidii ya kusoma, zingatia na soma hali za wale waliotutangulia kwenye wema waliotutangulia, na kujua himam zao walikuwa vipi kwenye kutafuta ilmu. Alafu Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal kana wa huwa fi siba, alikuwa al-Imam Ahmad kwenye ubarobaro, rubama arada, ama kwenye ujana, afwan, kwenye ujana alikuwa akitaka kutoka kabla al-fajr ila hilaq ash-shuyukh, kijana mdogo, lakini kabla al-fajr tayari yashajiandaa. Kumbuke wakati huo hakuna alam, lakini ile himma ya jambo yaweza kukunyanyusha ule wakati unaotaka. Siku zote moyo wako ukiukusanya kwenye jambo, basi ule moyo nao huitikia. Angalia mfano wa mtu ambaye labda ana safari ya ndege, labda ameambiwa saa 9 za usiku, basi hata akalala, basi saa 8 yuko macho bila alam. Hata alam akaitegesha ataamka kabla ya alam. Nini? Ni kwamba ule moyo wake ameukusanya kwenye lile jambo. Kwa hiyo ilmu ukiwa utaikusanya kwenye jambo, basi ule moyo nao utaitikia, ama moyo wako ukiukusanya kwenye ilmu na moyo utaitikia. Al-Imamu Ahmad alikuwa akiamka kabla al-fajr kutaka kwenda kuhudhuria hilaq za maulama. Fatakhudhu ummuhu bi thiyabihi wa taqulu rahmatan bihi, mamake yamshika nguo, mwanangu, yamwonea rahma mzazi mapema sana saa hizi, hata yuadhina an-nas au yusbihu, subiri watu adhini, iadhiniwe, ingie fajri, kisha utatoka. Wa qara al-Khatib al-Baghdadi, sikiza himma alia. Al-Khatib al-Baghdadi alisoma Sahih al-Bukhari, Sahih al-Bukhari, mnajua Sahih al-Bukhari, alisoma Sahih al-Bukhari kullahu, yote Sahih al-Bukhari ameisoma yote, ala Ismail al-Hiri, kwa shekhe wake Ismail al-Hiri, fi thalathati majalis, kwenye majlis ngapi? Tatu. Sahih al-Bukhari yote kwenye majlis tatu peke yake. Ithnani minha fi lailataini, majlis mbili zilikuwa usiku tena, min waqti salati al-maghrib ila salati al-fajr, kuanzia maghrib mpaka alfajiri, siku mbili. Wal yawm athalith min dahwati an-nahari ila salati al-maghrib, na siku ya tatu kuanzia asubuhi pale mpaka maghrib, wa min al-maghrib ila tulu'i al-fajr, na magharibi mpaka alfajiri. Siku ngapi? Tatu hizi kwenye majalis tatu. Majlis mbili zilichukua usiku na usiku, majlis ya tatu ilichukua mchana na usiku. Angalia hizi himam, subhanallah. Ukisikia hawa wajiona kambe wacheza tu. Sallallahu alaihi wasallam wal afia. Qala adh-Dhahabi fi tarikh al-Islam, Adh-Dhahabi asema baada ya kutaja maneno haya Al-Khatib al-Baghdadi, ama kusoma kwake Al-Khatib al-Baghdadi namna hii, qala wa hadha shay'un, na hichi ni kitu la a'lamu ahadan fi zamanina yastati'u. Nani amesema hivyo? Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Sijui mtu kwenye zama zetu kama yuwaweza kufanya kitu kama hichi. Kusema hivi haina maana ni muhal, ni kwamba uzito wa hili jambo lawezekana. Hata mimi nawe tukiamua biidhnillah waweza ukafanya nini, ukalifanya, lakini kwa ule wa uzito, himma iko wapi? Hakusudia al-Imamu Dhahabi kwamba haliwezekani, yakusudia himma hakuna. Na hata kama zipo zile himma za tulabul ilmi wa kileo ni chache. Mtu kuketi masaa mawili kwa ajili ya ilmu, tulabul ilmi, wacha amatun nas, wacha awamu, talibul ilmi kuketi kwenye hilaq ya ilmu masaa mawili ni mingi sana kwake, mingi sana, itabadilishwa mikao yote, choka kabisa, taaban talibul ilm, yuataka kesho awe kwenye manazi za juu, watu wamwashirie kwamba naye amefanya nini, amesoma, lakini ameshindwa kufanya subra kwenye majalisi za ilmu. Sijasema huu MUHADHARA, wala sijakwambia usibadilishe mkao bwana.
Ruhusa za kubadilisha mkao kama umechoka. Sasa almuhim, tulabu alilm, himma zetu zimekuwa chini sana kwenye kutafuta ilmu. Rahimallahu Aba Abdillah. Kaifa law raa himama ahli hadha az-zaman madha yaqul? Sheikh Hussein asema Allah mrahamu, angeona hizi himma za leo angesemaje? Dhahabi wasema hili wakati wake, haingetuona sisi hizi zama zetu za leo, tulabu ilmi wa leo walivyo wavivu, alafu watakatari ku ushekhe wa mapema. Yani mtu ansoma labda visala viwili vitatu, ama anjua hadithi mbili tatu, ama khutba pia ameiiba akaja akaitoa, basi kijana ameweza kupanga aya zake na khutba zake na hadithi zake mbili tatu, basi yeye ni shekhe. Na usipomwita shekhe yakasirika. Tulabu alilm. Wa kana Abu Muhammad ibn Tabban awwal ibtidaihi yadrusu al-layla kullah. Alipoanza kusoma ilmu, Abu Muhammad ibn Tabban alikuwa akisoma usiku mzima. Ile himma aliyokuwa nayo akianza baada al-isha kitabu mpaka alfajiri. Fakanat ummuhu tarhamuhu wa tanhah anil qira'ati bil-layl, mpaka mamake akawa huruma, na yamkataza usisome usiku mwanangu, wachoka wewe, usome usiku mzima, pumzika kidogo. Fakana ya'khudhu al-misbah wa yaj'aluhu tahta al-jafna, ikawa yachukua ile taa yake korobo yake kisha yaifinika na kitu kikubwa ili ule mwangaza uzibike. Mama akiingia kwenye chumba chake yuona kuna nini? Giza, mwanangu amfanya nini? Amelala. Wayatadhaharu bin-nawm, alafu yajifanya amefanya nini? Amelala. Fa idha raqadat, mamake akienda akilala, akhraja al-misbah, huondosha utoa taa yake, wa aqbala ala dars, huendelea kusoma. Angalia hila, mtu yamficha mamake asijue kama yafanya nini, yasoma. Leo vijana leo tulabu elimu waficha wazazi wao wasijulikane kama wachati. Yani mtu afuatiliwa na mzazi wake, ingia chumbani, akiingia chumbani aikasimu mwangaza usionekane. Sio kwamba yasoma, Allahu aalam yafanya nini. Hawa ndio tulabu ilmu. Mtu amalize masaa ya usiku, talibul ilm yuko kwenye mitandao yote, humwambii chochote katika hizi wasailu tawasul, sijui kwenye TikTok anayo account, kwenye Facebook ana account, kwenye sijui WhatsApp anayo account, kwenye Telegram anayo account, kwenye Instagram anayo account, na nyinginezo ambazo labda sizijui, nyingine Snapchat yuko pia huko. Kila yani anaweza kumwona na apps kwenye simu zake kama 10, 15. Washindo ya manage vipi, na zote yuko online kila siku. Nasallallahu salama wal afia. Sasa talibul ilmi atapata ilmu namna gani? Yani wewe wasoma ama ni talibul ilm, lakini uko na watu wa dunia nao walipo, nawe pia upo, huna muda na vitabu, huna muda na elimu yako. La shaka mtu kama huyu ni ngumu kuipata ilmu mpaka atakapousafisha moyo wake na atakapokuwa na himma, atakaponyanyusha himma yake na kusoma hii elimu kwa nguvu zote. Tataja maneno mengi ya mwisho kwenye hili ya Abul Wafa ibn Aqil, takamalize matano tu leo. Abul Wafa ibn Aqil ahadu adhkiya al-alam min fuqaha al-Hanabila, alikuwa akisema abiati hizi, naye ana miaka 80, mzee wa miaka 80, asema ma shaba azmi wala hazmi wala khuluqi, azma yangu na bidii yangu na tabia zangu hazijakuwa yani hazijazeeka, sijazeeka tabia wala bidii wala azma, sijazeeka, wala walai wala dini wala karami, wala mahaba yangu wala yangu wala karamu yangu wala dini yangu haijazeeka. Wa inna ma'tada sha'ri ghayra sibghati, Lakini zilizozeeka nini? Zimbadilika nini? Nyele tu. Nyele tu ndo zingeuka rangi, zinkuwa nyeupe, lakini himma yangu iko vile vile. Washaibu fi sha'ri ghairu shaybi fi lhimami, na uzee wa nyele si uzee wa himma. Na sengine unaweza ukamwona mtu mzima, lakini himma aliyokuwa nayo kwenye ibada na ilmu, we kijana huna. Kijana himma yake ni ya kizee. Yani utamwona ni kijana mdogo lakini anchoka taabani, ameshachoka sisi. Alafu watu wa udhuru, niozesheni muone. Kama mtalibul ilmi, wewe mtalibul ilmi tu toka mwanzo, tutakuona ile bidii yako kabla haujaoa. Ukioa ndio utaharibu kabisa. Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala asema, man tazawwaj rakiba al-bahr wa man wulida lahu faqad ghariqa. Yule atakayeoa basi ni kama aliyopanda bahari, unajua ushaingia baharini, na ukizaliwa mtoto ushazama. Kwenye talabul ilm sio kwamba ni tazhidi nas an zawaj, sijasema watu wasioe, na sengine kuoa ya kupatia utulivu ukazidi kuweza kusoma. Sengine kweli vijana wakorogeka kweli, kwa muda umepita na ni kijana ni afifu, aweza kukorogeka kweli, sababu ni hatari, aozeshwe. Lakini kuanzia mwanzo kabla hujaoa, ile himma yako yafaa ionekane kwamba huyu kweli ni talibul ilm, yajitahidi kwenye kutafuta ilmu. Sa mtu usiwe ni kijana lakini himma yako ni ya uzee. Kun rajulan rijluhu ala thara thabita wa hamatu himmatihi fawqa thuriya samiqa. Kuwa kijana ambaye mguu wake umekanyaga kwenye mchanga, umethibiti kwenye mchanga, lakini kichwa chake hama, kichwa chake na kichwa cha himma yake kiko kule kwenye thuriya. Yani wewe ni mtu uko chini, lakini himma yako iwe ya juu zaidi. Usiwe shabal badan ashyabal himma, kijana wa mwili lakini una himma yako ni ya kizee. Usiwe hivyo, kwa sababu alhimmatu sadiq la tashib, himma ya ukweli ama himmatu sadiq, himma ya mkweli haizeeki. Himma ukiwa ni mkweli kwenye talab hauwezi ukazeeka. Na patiliza ilmu kwenye ubarobaro wako, kwa sababu ukizeeka ile bidii yako uliyokuwa nayo kwenye ubarobaro wako ndio utakuwa nayo kwenye uzee wako. Ukiwa sahihi utasoma, utakuwa mvivu mvivu, watu watasoma, wewe utabaki hivyo hivyo, kisha utazeeka, utakuwa mzee mjinga, utakuwa mzee mjinga. Kwa hiyo usikubali kuzeeka kwenye hali ya nini? Ya ujinga. Katika mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijilinda nayo ni nini? Suu alkibar, ukubwa mbaya ama uzee mbaya. Na uzee mbaya waanza na nini? Na ujinga. Ukiwa huna ilmu kiukweli utasumbua. Kwa hiyo mtu afaa ajitahidi awe na himma ya juu ya kusoma elimu ili na kuwa na himma ili asizeeke akiwa ni mjinga. Kwa hiyo talib ilmi afaa ajitahidi kwenye hilo. Maaqid ya nne, sarfu alhimmati fihi ila ilmi alqur'ani wa sunna. Hii himma iwe utaipeleka kwenye ilmu ya Qur'ani na Sunna. Himma iwe utaipeleka kwenye ilmu ya Qur'ani na Sunna. Usiwe na himma alia kisha himma ile ukaipeleka kwenye mambo ya kidunia, ukawa na dhakaa lakini ukaimaliza dhakaa yako kwenye ulumu nyingine ambazo sizo hizi za Qur'ani na nini na Sunna, kwa sababu hakuna elimu ambayo itazidi kuitakasa akili yako ikiwa ni safi na kuzidi kuhifadhi moyo wako ukiwa ni safi kama ilmu ya Qur'ani na Sunna. Sengine inaweza kuwa kijana ni dhaki fatin, akawa mwerevu, akapasi kwenye masomo ya kidunia, lakini kiukweli akawa ni mjinga. Ukamwona mambo madogo haelewi, mambo ya kueleweka tu ya kuingia akilini yeye akamtatiza.
Nini? Ni kwamba ile akili yake na ile neema aliyompatia Allah subhanahu wa ta'ala hakuihifadhi kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuitumia kwenye kusoma ilmu ya Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo kila ilmu ambayo ni nafi' maradi yake ni maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na baqi ulum, ulumu nyingine zilizobakia, imma khadimun lahuma fayukhadhu minhu ma tatahaqqaqu bihi alkhidma, imma zitahudumikia ulumu nyingine zote, imma ziweza hudumikia Qur'ani na Sunna. Funun nyingine zote mtu azichukue zile funun ili kuhakikisha kufanya nini? Kuhudumikia Qur'ani na Sunna. Au iwe hazihudumikii Qur'ani na Sunna, fala yadhurru aljahlu bihi, haidhuru kuwa mjinga kwenye hilo. Ni si aibu kuwa eti hujasoma dunia, wallahi si aibu, si aibu eti kwa kuwa hujui dunia, sijui hujui Kiingereza, si aibu, wallahi si aibu. Wala usione haya, usione haya kwamba eti hukusoma dunia, si aibu. Sisemi kwamba ni haramu, lakini si aibu. Aibu ni kuwa hujui kusoma dini yako, hii ni aibu, kwa sababu umezaliwa miaka mingapi wewe? Qur'an umeipata ipo hapo, sunna za mtume zipo kila siku. Hivi wewe wasoma suratul Fatiha kila siku mara 17 na zaidi, ushajiuliza maana ya suratul Fatiha? Ama basi huko tu. Kwa si aibu. Aibu ni kuwa huna himma kabisa ya Qur'ani na Sunna, ukawa una himma kubwa kwenye mambo mengine yako huko, lakini kwenye Qur'ani na Sunna uwe hupo. Kwa hiyo lazima ulumu mtu afaa ajitahidi kusoma ilmu za Qur'ani na Sunna. Yaqulu Allahu Ta'ala, kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fastamsik billadhi uhiya ilayk, istamsik billadhi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim. Na kilichoteremshiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wahi ulioteremshiwa, hakuna wahi mwingine isipokuwa wahi wa Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo mwenye kutaka elimu basi apambane, ajitahidi kwenye hii elimu ya Qur'ani na Sunna. Qala au yunsabu libni Abbas radiyallahu anhuma annahu kana yunshid jami'u al-ilmi fi al-Qur'ani lakin taqasaru anhu afhamu ar-rijali. Elimu yote iko kwenye Qur'ani, lakini zina upungufu fahamu za watu. Yani mtu ufahamu ndio upungufu, lakini kuna fawaid nyingi kwenye ulum za kilugha, ulumu za kibalagha, ulumu za yani fiqhi, usul, zote zachopolewa kwenye wahi wa Qur'ani na nini na Sunna, zote maradi yake ni huko huko tu, lakini ufahamu ndio tofautiana. Na tukisema ulumu zote ziko kwenye Qur'an, tukusudia elimu za kisheria, elimu za kisheria. Kwa mtu ajitahidi kukusanya himma yake na kuipeleka himma yake kwenye ilmu ya Qur'an na Sunna. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, talabu ilmi al-kitabi was-sunnah والفهم عن الله ورسوله نفس المراد وعلم حدود المنزل. Kwenye kuenusha himma kutafuta ilmu ya kitabu na sunna na kufahamu Allah, kufahamu yale aliyotaka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, nafs almurad, kufahamu muradi ule ule aliofahamu aliyotaka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kwa hiyo sio ukasoma Qur'ani kisha ukafahamu kwa fahamu yako, ama ukasoma hadithi ukafahamu kwa fahamu yako, na kujua zile ilmu za hududi almunazzal, lazima hizi himma yake uirudishe kwenye Qur'ani na Sunna. Qala Iyad al-Yahsubi fi kitabihi al-Ilma' al-ilmu fi aslayn la ya'duhuma illa al-mudillu 'an at-tariq al-lahibi, ilmu al-kitabi wa ilmu al-athari allati qad usnidat 'an tabi'in 'an sahibi. Al-ilmu fi aslayn la ya'duhuma, elimu iko kwenye misingi miwili, haivuki hapa. Illa al-mudillu 'an at-tariq al-lahibi, isipokuwa yule atakayepotea na njia iliyoko wazi kabisa.
Ilmu alkitabi, ilmu ya Qur'an, wa ilmu al-athari allati, na elimu ya athar sunna ambayo kwamba qad usnidat an tabi'in an sahibi, elimu ya isnad ambayo imetegemezwa an tabi'in an sahibin an nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hizi ndio elimu na hizi ndio asli ya ulumi zote za kisheria. Jambo la tano ama maqid ya tano ambayo naona ndio tutasimamia MUHADHARA wetu wa leo, kufahamu hii maqid ya tano baada ya sarfu alhimam, kusoma na himma ya Qur'ani na Sunna na ukafahamu kama walivyofahamu as-salaf, ni jambo muhimu. Na maneno ya wale wema waliotangulia walikuwa wakijitahidi, ndio utapata maneno ya salaf ni machache, lakini faida zake ni nyingi. Mpaka leo ulama washerehesha wakisherehesha maneno ya salaf kwa zile himma zao zilivyokuwa juu na ikhlasi yao ilivyokuwa, Allah subhanahu wa ta'ala akawatilia baraka kwenye kile wanachokizungumza. Na min jamili ma yudhkar anna ahad al-ubad as-salihin ismuhu Hamdun al-Qassar aliulizwa, ma balu kalami salaf anfa'u min kalamina, mbona maneno ya wale waliotangulia yana manfaa zaidi kuliko maneno yetu? Si twasema sana, lakini maneno yetu hayana manfaa. Wale wema walikuwa maneno yao mpaka leo yahifadhika na watu wayanukuu. Qala fulan, qala Muhammad ibn Sirin, qala al-Hasan al-Basri. Maneno ya kawaida lakini yana manfaa makubwa, watu wayasherehesha. Kwa nini? Sikiza maneno mazuri. Aqal, akasema Hamdun al-Qassar, liannahum, wajua kwa nini maneno yao yana manfaa kuliko maneno yetu? Liannahum takallamu li'izzi al-islam wa najati an-nufus wa ridha ar-rahman, kwa sababu wao walikuwa wakizungumza kwa ajili ya kutaka kunyanyua na kuupatia izza Uislamu, na kwa ajili ya kuziokoa nafsi za watu, na kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahnu natakallam li'izzati an-nafs wa talabi ad-dunya wa ridha al-khalq, lakini sisi leo twazungumza kwa ajili ya kuzinyanyua nafsi zetu. Kila mtu ama wingi hutetea hudud za nafsi zao, yani mtu yuwazungumza ili kutetea cheo chake na kutetea manzila yake na kutetea ukubwa wake, si kwa ajili ya izza ya Uislamu, ni kwa ajili ya izza ya nafsi yake. Kimsikia akiguswa kidogo, akikosewa kidogo, mimbari itakavyotetemeka kwa ajili yeye. Wa talabi dunya, na kwa ajili ya dunia tu, wa ridha al-khalq, na kwa ajili ya kuwaridhisha viumbe. Rawahu al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman, amepokea hii athar al-Baihaqi kwenye Shu'ab al-Iman, na Abu Nu'aym al-Asbahani fi kitabihi Hilyatu au fi kitabi Hilyati al-Awliya, kwenye kitab Hilyati al-Awliya. La mwisho tumalizie, tansamee kwa kuweka maqid ya tano, sulukul jadda almusilatu ilayhi, kufuata jadda, njia ya kukufikisha kwenye ilmu, kufuata njia ile ambayo wema waliotangulia waliifuata. Likulli matlubin tariqun yusilu ilayhi faman salaka jaddata matlubihi au faqathu alayhi au awqafathu alayhi. Kila kinachotafutwa kina njia ya kufikia kwenye kile unachokitafuta. Kwa mtu akifuata ile njia ya kisawasawa ya kutafuta kile anachokitafuta, ile njia ambayo yatakana ifuate, basi huyu ataafikiwa na bila shaka itamfikisha njia ile kwenye kile anachokitafuta. Na yule atakayepinda akaacha njia akatafuta njia zake za kufikia lile jambo ambalo sio njia iliyowekwa, basi la shaka lam yadhfar bimatlubi, hawezi kufaulu kupata kile anachokitaka. Wa inna lililmi tariqan man akhtaaha dhalla wa lam yanal almaqsud, elimu ina njia, Yule mtu ambaye ataikosea ile njia ya kutafuta ilmu, basi atapotea na hatapata makusudio ya ilmu. Wa rubbama asaba faidatan qalila ma'a ta'abin kathir, na sengine utapata mtu ampata faida chache na tabu nyingi. Tuanketi miaka 4 5, choka kabisa, labda tena amekula maharage, amekula vyakula vya yani ambavyo nafsi haipendi, choka kabisa, kusitunketi miaka 10 kule, lakini faida yake ndogo. Nini? Akhta at-tariq. Kwa hiyo sengine unaweza ukamaliza muda mwingi kwenye elimu, alafu nafuu yako ikawa ndogo sana. Kaketi sana watu, mtu akasoma ibtidai, mutawassit, thanawi, labda jamia, labda magister, labda paka doktora. Alafu ukija ukimsikia ama ukimwangalia ile faida alionayo chache, wafikiri nini? Akhta at-tariq, amekosea njia ya kutafuta ilmu. Kuna mahali alikosea, kuna pahali alitoka kwenye njia. Yaqulu Az-Zarnuji fi kitabihi Ta'lim al-Muta'allim, wa kullu man akhta'a at-tariqa dhall wala yanalu al-maqsuda qalla aw jall. Kila atakayekosea hii njia ya elimu basi atapotea, takosa na hatafikia yale makusudio anayotafuta kwenye elimu, sawa sawa ya machache au yawe mingi. وقال ابن القيم في كتابه الفوائد: الجهل بالطريق وآفاتها والمقصود يوجب التعب الكثير مع الفائدة القليلة. Kukosea njia, kutojua njia na maafa ya kutojua njia na makusudio yake ya kupelekea kuchoka sana, pamoja na kuwa faida ni nini? Ni ndogo. Kwa talibul ilmi jambo muhimu pia afalifahamu, baada ya kuwa ashausafisha moyo wake, ashakuwa na ikhlas, ashanyanyua himma yake na akaipeleka himma yake kwenye talab ya Qur'ani na Sunna, basi jambo la tano afaa afanye nini? Ajue njia ya kusoma. Lazima ujue njia ya kusoma. Rudi kwa maulama wakulekeze watu wafaa wasome vipi, nafaa nianze na nini, nifanye fani gani kwanza. Mtu ukachukua, uweza pata mtu yosoma usulul fiqh na hatafautishi baina alfa'il wal maf'ul. Wewe takhda' nafsak qabla an takhda'a ghayrak, wewe wadanganya nafsi yako kabla hujaanza kudanganya wengine. Kabla hujadanganya wenzako wewe wajidanganya. Shekhe, wasomaje usulul fiqh na hujui lugha, hujui nahwu, waelewaje usulul fiqh? Wewe wadanganya shekhe, huwezi fahamu usulul fiqh, hujui nahwu, alafu wewe wasoma urongo. Usijidanganye, wewe rudi. Ndio pale mtu asoma Raudhatun Nadhir, mtu yasoma Raudhatun Nadhir shekhe, na fa'il na maf'ul hamjui, alafu pale yaja kuambia ama alafu ashamaliza yaja kutafuta ataka kuwa kadhi. Msema tunsoma usulul fiqh sisi. Wewe unasoma usulul fiqh na hujui lugha, wewe utafahamu vipi hizi ulum kama ufahamu lugha? Huwezi shekhe. Kwa hiyo lazima upate njia, uangalie wapi naanza. Lazima ufahamu Kiarabu, kwa sababu Qur'ani na Sunna imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Huwezi ukaelewa Qur'an na Sunna kama ufahamu lugha. Ama mwingine ukampata yomtani mtu anayesoma lugha, labda mwenzake amejitahidi, kijana yuanza kusoma lugha, kujua funun za kilugha, akasoma nahwu mfano, sarfu, balagha, soma hizo funun. Msikia mtu mwingine amtane, wewe aqida ndiyo ni muhimu, lakini hiyo aqida lazima uifahamu pia kwa lugha. Utaifahamu vipi aqida ya Ahli Sunna wal Jamaa? Kwani hao maulama wamezungumza kwa lugha gani? Na wafikiri hao waliopotea kwenye huo mlango wa aqida, katika mengine aliyopoteza ni nini? Ni lugha. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, wa tafsiri istawa nini? Istawla. Hapa lazima maulama warudisha kuradi shubha kwenye nini? Kwenye lugha. Sema mwanzo wa aqida kweli, mwanzo wa aqida la shak, Lakini hiyo aqida hiyo mpaka uifahamu. Kwa nini? Kama ilivyofahamika, kama ilivyokusudiwa kwa lugha. Haya, fanya ya Arabu ya la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, hiyo kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah maana yake nini? Nasema hapana, pasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, kweli, lakini hiyo kwa haki haipo hapo, umetoa wapi? La ilaha illa Allah, hakuna kwa haki hapo kwenye hiyo jumla, umeitoa wapi? Sasa ndio lazima urudi kwenye lugha. So kusema khabar mahdhufu sijui nini muqaddar, ni huko huko umerudi huko huko ndio ukafahamu hiyo kalimatu tauhid. Ni hiyo lugha ndio imekufanya ufahamu hiyo nahwu, hapo ndio lazima ufahamu. Kwa hiyo lazima tariq, njia za kutafuta ilmu. Usichoke ukachoka miaka 6, 7, 8, 9, 10 ukawa kusanya tu vitabu, wakusanya tu, wewe upata chombele ukisoma maudhui ukiona ya kupendeza pendeza twende soma. Hivyo utapotea shekhe. Kisha mwisho utamaliza muda mrefu, alafu na faida yako ndogo sana na hutanufaisha na wengine. Hilo jambo muhimu kulifahamu, kufuata njia ya ulama. Na alhamdulillah kila fan kuna ulama wake, kila fan ukifuata maulama walioko na vitabu vimeandikwa, watakusoma fani fulani, anza kitabu fulani, nenda fulani, nenda fulani, nenda fulani, mpaka hapo utakuwa umemaliza. Bali na wengine watuambia alhamdulillah, sharh bora kwenye kitabu hichi ni sharh fulani, ni sahali ukisoma sharhi hii, alhamdulillah, yote maulama. Kwa nini upate tabu? Ufuate njia zako uchoke miaka, kisha mwisho ya kushinda uone ni haya elimu yanishinda, bora nishuke zangu sokoni. Nasoma miaka yote lakini sifaidiki, niko pale pale. Hujafuata njia, wewe umekosea kwenye njia ya kufuata. Fuata njia ile ile waliofuata maulama mpaka wakafika pale walipofika, nayo fuata ile ile njia yao, kuwa kwenye nyayo zao. Usilete njia zako ambazo maulama hawakuzifahamu. Kwa hilo ni jambo muhimu. Fama hawa alghayata fi alfi sana shakhsun fakhudh min kulli fannin ahsana bihifdhi matnin jami'in lirrajihi ta'khudhuhu ala mufidin nasihi. Jambo la pili, chukua kwenye kila fan, kwenye kila fan kusanya matn ambao ni jami' lirrajih, yani kusanya kwenye fan, hifadhi ukiweza kwenye kila fani matn yake, hifadhi kwenye kila fan matni yake ukiweza. Kwenye kila fan jitahidi kutafuta matn, soma fani baada ya fani, na kwenye kila fani ili uweze kuidhibiti hifadhi nini matn kwenye ile fani. Hilo ni jambo muhimu. Na kwenye kuhifadhi matn lazima uhifadhi matn kwenye kila ilmu ndio uweze kuidhibiti ile ilmu. Na pia jambo la pili kwenye kuhifadhi matn, uhifadhi matni ambao ni mashhur kwa maulama. Mutun za kielimu ziko nyingi, lakini wafaa uhifadhi ile ambayo ni mashhur, ile ambayo ulama yatawarathuna, maulama warithishana, ima kwenye kuisomesha ama kwenye kuhifadhi, nawe hifadhi ile ile, nachagua ile ambayo ni bora zaidi kwenye ile fan maulama waipendekeza ni ipi. Kama mathalan ukisema fani ya hadithi kuhifadhi al-Iraqi ama Suyuti, yoyote mtu aweza kuhifadhi, lakini kuhifadhi al-Iraqi ni bora kuliko Suyuti kwa sababu Iraqi ni mutaqaddim. Pili, al-Iraqi ni muhaddith sirf, tofauti na Suyuti. Suyuti ni mutaakhir. Na pili, Suyuti si muhaddith sirf, ni jamaa, ni alim, lakini si muhaddith kama Iraqi. Wewe huwezi kumwacha sahibul fan ukaenda kwa mtu ambaye si sahibul fan. Mtu kamona wafaa uhifadhi mathalan kwenye nahwu, uhifadhi Alfiyat ibn Malik, sije mtu kaacha Alfiyat ibn Malik ukahifadhi Alfiyatul Athari. Ni matn lakini si mashhur, ni matn mzuri na fawaid lakini si mashhur. Ukaacha matn ambayo ni mashhur ukaenda kwa matn ambayo si mashhur. Kwa hiyo jambo muhimu ni talibul ilmi kujua njia ya kufuata kwenye kutafuta ilmu. Mtu akachukua ilmu Kwa njia ile ile ya wema. Jambo lingine muhimu la pili, akhdhuhu ala mufidin nasih, ukaichukua ile elimu kwa mtu aliyefaidika, mwenye faida na mwenye kukunasihi na kukulekeza. Yani uende tafragh ila sheikh ambao tatafahamu anhu maani, sheikh ambao wamfahamu na ana fawaid kwenye kile anachokifundisha, ile fani ameidhibiti, yuifahamu vizuri, amefaidika. Huu ndio wakifaa uketi chini yake usome kwake. Sio kila mtu yani uchukuliwa elimu kwake. Kapata mtu labda akwambia mimi naweza kusomesha masomo yote, mashallah, al-allama wewe, somo fani zote wajua. Yani na watu ajabu sana. Yani yeye akipata kitabu kichukue, yuona kule kufahamu kile Kiarabu ndio kufahamu elimu. Hapana Sheikh, waweza kuwa Kiarabu akijua na ukadanganya watu. Pata kitabu akiangalia angalia safa safa zipindua, naweza tu, hakuna neno gumu hapa. Mtu yafundisha fani zote, yani mtu yuko sawa mashallah. Iwezekana ikiwa amezisoma zile funun kwa maulama na amezipitia vile vitabu anavyovisomesha amevisoma, la bas. Lakini mtu yani yuko kila mahali, yeye kila anachoambiwa afundishe yuwaweza. Chochote, naye yuko hapo, la shaka huyu takuwa ya kudanganya. Kwa hiyo mtu achukue kwa mtu ambaye ni mufid nasih, ambaye atakulekeza, fanya hivi, soma hichi, soma sharhi fulani, masala haya tafute sehemu fulani, akusomeshe kwa vituo, na awe mwenyewe akifahamu kile anachokisomesha, na awe akifahamu kile anachokisomesha, awe na ahliya ya ilmu kwenye kile anachokisomesha, siwe tu ni mtu ambaye ni mtarajimu ama ni mkalimani. Unaweza kuwa ukawa ni mkalimani, lakini kile unachokisomesha wewe pia hujakifahamu muradi wake. Kachukua tu maneno, ama mtu akawasoma maneno ya mwanachuoni, lakini yeye mwenyewe hajaelewa siyaq, ama hajaelewa yani makusudio yale mwanachuoni, mapito yake, kwa nini mwanachuoni amesema vile, akawa hajui. Na wazungu wasema akawa hajui ile contest ya yale maneno, ikawa yamtatiza, akaona yeye ala shay, kumbe hana chochote, hana chochote anachokisomesha. Na asli ya haya maneno tunayozungumza, qala lima akhrajahu Abu Daud fi sunani qala hadathana Zuhair ibn Harb wa Uthman ibn Abi Shaybah qala hadathana Jarir عن الأعمش عن عبد الله بن عبد الله عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تسمعون ويسمع منكم ويسمع ممن يسمع منكم. Hii ndio ilmu, tasma'un bimaana tasma'un, mwasoma, musikize, musome, muelewe. Kisha huyu aliyesoma akafahamu, yusma'u minkum, nyinyi pia watu watasikiza kutoka kwenu, watachukua elimu. Kwa hiyo ilmu, alilmu bitaallum, elimu ni kwa kusoma. Kusoma kwa mwanachuoni kitabu ukakisoma ukakifahamu, fani ukawa umeifahamu ukaisoma. Wa yusma'u mimman yasma'u minkum, na kisha itasikizwa kwa wale waliosikia kwenu nyinyi. Bimaana elimu itaendelea hivyo, watu kurithishana kwa kusomeshana. Kwa hiyo mtu afaa, jambo la pili kwenye hili, baada ya kujua njia ya kufuata, aketi kwa ule ambaye amefaidika. Na al-ibra kwenye hii hadithi biumumi al-khitabi la bi khususi al-mukhatab. Al-ibratu biumumi al-khitab la bi khususi al-mukhatab. Ibra ni kwa umum ya khitabu yote, yani hii ndo asli ya ilmu endelee. Tasmauna wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum, haina maana wa kusudiwa masahaba peke yake. Hivi ndivyo elimu ilivyo, watu wachukuliane elimu, waongozane, na mtu atafute mtu ambaye atakuwa ana salahia kwenye kile anachokifundisha na ana samt na haji na dal kwenye yale anayoyafundisha, ikawa mtu ataongoka naye na akawa atamfuata na atamlekeza kwenye kufahamu elimu ya kisawasawa. Sijamaliza, lakini nitasimamia hapa na muda umekwenda.
Pia taalika tutapata taalika inshallah, tazifanya jamu taakhir kesho inshallah. Tamalizia hapa inshallah. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa tibtum wa taba mamshakum.